Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau ku'subscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.
Changamoto nyingine ni uhusiano wa ndugu kupungua. Uhusiano wa ndugu unapungua. Ndiyo maisha tulionayo sasa hivi. Sasa hivi tuna watoto ambao wamezaliwa huku mjini, hawamjui babu yao, hawamjui shangazi yao, hawamjui mjomba wao, hawajui asili yao ni wapi. Wanachokijua, mimi nilizaliwa Ocean Road, nimezaliwa Mwananyamala Hospital. Anamjua baba yake na mama yake na wale wa pale, hajui asili yao ni nini. Tumefika mahali hapo, na hii ni hatari sana. Kuna watoto wako tu humu, hajui mjomba wake ni nani, na wazazi hawachukui jitihada za kuwaeleza watoto wao, ndiyo msituone sisi, lakini sisi kuna mahali tumetoka. Kwa hiyo ule mnyororo ule wa kifamilia umeanza kukatika, na hiyo ni hatari sana tunakokwenda, ni hatari sana. Matokeo yake sasa tuna kizazi kisichothamini ndugu, kisichojali ndugu. Unakwenda pale mjomba, we mjomba, we ni nani? Mimi sikujui. Kwa sababu wazazi hawakutumia nafasi yao kuunganisha mnyororo wa asili yao kwa watoto wao. Badala ya kuunganisha mnyororo, mnyororo unakatwa. Kwa hiyo tunakuwa na kizazi ambacho hakijui asili yao ni nini. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo hii inatengeneza nini? Inatengeneza kizazi cha watu binafsi, watu wa binafsi. Ndio kinachotokea sasa. Huko nyuma maisha yalikuwa ya pamoja. Sasa hivi tunavyokwenda, na hasa mjini huku kwenye ubinafsi mwingi, maisha ni yako wewe, mtoto ni wako wewe. Tena usiombe umguse mtoto wa watu, shida itakukuta. Kuna watu wanatukana, hata walimu wanaofundisha leo wanakutana na changamoto nyingi. Mtoto anaona matatizo haya, wanataka kumrekebisha haya, wanamweleza mzazi, mtoto wako ana changamoto hii na hii kitabia na hivi mwenendo wake. Mzazi anasema mwanangu hayuko hivyo na nimemzaa kwa uchungu, msi na nini alizungumza. Tumefika hapo. Kwa hiyo walimu wa sasa wana kazi kubwa. Kwa hiyo uhusiano, ushirikiano wa mzazi na mwalimu katika kumtengeneza mtoto umeanza kuingia ufa, kwa sababu mzazi huyu anaona mtoto wake anaonewa, wakati hawa walimu wanaokaa naye huyo muda mrefu kuliko yeye anayekaa naye kwa sekunde au kwa masaa machache, wao walimu wanamjua. Sasa wanakueleza mwanao ana shida hii, mzazi anasema mwanangu hayuko hivyo. Na adhabu ikitolewa kidogo, ayayayaya, ni issue. Tumefika hapo. Kwa hiyo kuna wazazi wengi wanafuga watoto badala ya kulea watoto. Changamoto ya sita ni ongezeko la watoto wanaolelewa na mzazi mmoja, single parenting. Sasa hivi tuna watoto wengi wanalelewa na mama zao zaidi kuliko baba zao. Sasa hivi. Na hii inatokana na nini? Ongezeko la talaka linatengeneza mazingira haya. Wazazi wanapotengana inatengeneza mazingira haya. Kuna maamuzi binafsi siku hizi, kuna watu tu wameamua mimi sitaki ndoa, sitaki nini, lakini anataka mtoto. Lakini wengine wametelekezwa. Wametelekezwa. Kaolewa, mama watu katelekezwa na watoto. Baba amekwenda kuanzisha mji mwingine. Kasahau Familia yake. Tumefika hapo, kuna familia zinazoishi maisha hayo. Hii inasababisha sasa watoto wengi kulelewa na mama, wametelekezwa sasa. Na siku zote mama ndio nguzo ya nyumba. Mama hawezi kubali watoto wateseke, lazima atapambana pambana katika hali yoyote kwa ajili ya watoto wake. Sasa kuna ongezeko hilo la watoto. Sasa Mungu aliweka mfumo wa familia, baba na mama na watoto. Sasa hivi huo mfumo unaanza kubongonyoka sasa. Na ndio maana sasa hivi tuna single mothers wengi. Lakini sasa hivi kuna vifo vingi, vingi vya kina baba. Vifo vya kina baba sasa hivi ni vingi, wajane wengi. Nyinyi fuatilieni tu wakati wa corona ule. Mkifuatilia takwimu, tulioondoka wengi, walioondoka wengi ni nini? Kina baba kuliko kina mama. Na sasa bahati mbaya wanaachwa wajane ambao wengi ni umri mdogo. Na changamoto ya saba ni vijana wengi kupenda maisha mteremko. Vijana wengi kupenda mashangazi, kutaka mafanikio ya haraka bila kupitia mchakato au bila kufanya juhudi yoyote. Tuna baadhi ya vijana ambao wao wanataka maisha rahisi rahisi. Na ndio maana ya misamiati hii ya mishangazi, Serengeti Boys, nini inapotokea. Hii sio sifa njema. Hii inaonyesha mmomonyoko wa familia. Kwa nini hii inatokea? Kwa sababu gani? Kwenye familia huku, huyu kijana wa kiume hakutengenezwa kuwa jasiri. Huyu kijana ametengenezwa kuwa tegemezi. Tuna vijana wengi wa kiume leo ambao hawajatengenezwa kuwa wanaume. Tuna vijana wengi ambao ni wavulana. Na wako vijana wa kiume wameoa kabla hawajatengenezwa kuwa wanaume. Kwa hiyo wanapooa wanaenda kuishi maisha kama wavulana. Kuna tofauti ya kuwa mvulana na mwanaume. Mwanamume anatengenezwa. Nani amtengeneze kijana wa kiume kuwa mwanamume? Ni baba yake au wajomba, kama baba hayupo. Sasa matokeo yake sasa, baba wengi hawana muda na watoto wao. Mwenye muda na watoto ni mama. Changamoto ya kwanza inaanzia hapo. Kijana anataka kuoa, anayefanya jitihada nyingi angalau kuwe na watu wakaseme na mwanangu na nini, sio baba, ni mama. Tayari ufa, na kijana yupo anaona. Kwa hiyo kadiri wakina baba sasa wanavyokaa mbali na watoto wao, na kama kuna watoto wa kiume humo, unakuta tuna vijana wa kiume wengi sasa ambao wanachukua zile tunaita values, wanachukua zile tabia za mama zao kuliko baba zao. Kwa hiyo matokeo yake sasa tuna vijana wengi tepe tepe, na tusipoangalia huko tunakokwenda tutakuwa na vijana wengi wenye vyeti vingi lakini hawana misuli ya kupambana kimaisha. Ndio tulipofika hapo. Lingine linalochangia maisha mteremko ni mitandao ya kijamii, watu kuishi maisha fake. Mtu ameona kwenye mtandao maisha fulani akadhani ndiyo maisha. Kuna maisha feki sana kwenye mitandao. Sasa watu vijana wasiposaidiwa kuchuja, wanadhani yale ndio maisha, kumbe sio maisha. Na eneo la tatu katika eneo hili ni kushamiri kwa injili za utajirisho. Kumekuja sasa hivi injili inayosisitiza utajiri badala ya watu kufanya kazi. Hebu fikiria, mtu anakuja na kuambia unataka V8, gari lako liko baharini, lete picha ya gari, nitakuombea upate gari.
Huyo mtu anaenda kuombewa gari, hana mbele wala nyuma, hata sufuria yake mwenyewe hana. Hapo alipo analishwa, anatunzwa. Alafu kuna mtumishi huku anasema, we njoo lete tu picha ya gari unalotaka, nyumba ya ghorofa unayotaka, hapa ndipo majibu yote yanapatikana. Tena wewe naona wewe gari lako liko baharini wewe. Wajinga ndio watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Mtu mzima kabisa. Hali hii sasa imesababisha kuna watu hawafanyi kazi, wanategemea tu kwamba wakiomba mambo yaje. Mambo hayaji hivyo. Fanya kazi, omba kwa bidii. Mtu mmoja akasema, sali sana kwa bidii kana kwamba utakufa kesho. Sali sana tena kwa bidii kana kwamba utakufa kesho. Lakini fanya kazi kwa bidii sana kana kwamba utaishi milele. Imefika mahali sasa hivi kwenye maeneo ya kijamii kuna watu wanataka vyeo, wanataka faida nono ndani ya muda mfupi. Imefika mahali sasa tuna viongozi ambao kipaumbele ni maslahi binafsi na sio watu wanaowaongoza. Kipaumbele sio watu, ni maslahi binafsi. Kwa hiyo mtu anapata nafasi, cha kwanza, hii hapa mahali patanifanyia nini? Sio mimi nifanye nini kwa ajili ya taasisi hii istawi. Imebadilika sasa. Na ndio maana ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, mtu akipata cheo, akipata nafasi, ameteuliwa, utasikia hata vyombo vya habari nasema fulani ameula. Hamjasikia hayo maneno? Kaula. Maana yake yani akili zimejaa ulaji tu, kula. Yani mtu anafikiria nafasi ni kwenda kula, sio kwenda kufanya kazi, sio utumishi. Hii ni nini? Malezi, watu wametengenezwa vipi huku? Kwa hiyo tusipokuwa makini tunakokwenda, maumivu ni mengi kuliko mnavyofikiri.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.